There's another sister ambaye ako katikati yetu and you are looking for your partner. Mlikuwa mnaishi naye, this gentleman. So all of a sudden he left you. You don't know where he went. Every night you keep dreaming with this man. You have no peace of heart. So you are asking God, intervene in this relationship. Please come out. Come out in Jesus' name. Come out in Jesus' name. And there's one lady I'm talking about, ako na mtoto moja. You have one child. Please come. So the gentleman ran away, akakuacha. You have one baby, one child. Please come. Come for your prayer. It's time for your freedom.
Ni wakati wako wa kuwekwa huru. You also called out a sister and you say that she is looking for her partner.
Alienda wapi?
Alibeba kila kitu na akaenda. Alibeba kila kitu kwa nyumba na akaenda.
Alibeba kila kitu kwa nyumba. Ilikuwa siku gani?
June.
Ha?
June.
June. Mwezi wa June.
Sita.
Mwezi wa sita.
Yeah.
Alibeba kila kitu na akakuacha na mtoto.
Yeah.
Umempigia simu, umetafutana kwa simu?
Kimpigia anasema hataki simu zangu.
Hataki maneno yako.
Yeah.
Mlioana lini?
Tulijuana 2019, tukaoana 2022.
Wewe unampenda?
Yeah.
Unataka Mungu amrejeshe? Last Tuesday tulitoka ibada, kuna mwingine alikuwa na shida kama yako. I think alituma message, nilisikia kwa testimony ya Sunday. Akasema immediately nilitoka ibada ya Tuesday, mzee aliyetuacha miezi kadhaa alipiga simu akasema turudiane. So hata wewe ukitoka ibada ya Tuesday leo, weka mkono kwa kifua. Lord, I command freedom and deliverance in the name of Jesus. That spirit between her and the husband, go in the name of Jesus. Go! Jesus Christ's name. Because the Lord said there's a lady here with a small child, with a child, and the man is run away. By that time Mungu alikuwa anasema, alikuwa ananiambia nikitaja na usikie, ukitoka hapa atakutafuta. So nawe fanya hivi, atakutafuta. Wacha vile alikuwa anakataa simu. Sasa he will look for you. But caution kwako, usimkumbushe vile alivyofanya. Maana Mungu amemsamehe na Mungu pia amekusamehe. Usimkumbushe vile alivyofanya. Najua ilikuumiza moyo, but leave it to God. Okay? There was a day I'm seeing knife on the table. I'm seeing knife on the table. So you will talk to her.
Continue to pray.
Mighty name of Jesus Christ. Deliverance. Family deliverance in the name of Jesus Christ. Be free. Be free. Father, I command restoration in Jesus' name. Thank you. So now, Usikubalie tena mawazo haya ambayo ilikuwa inakuja kwako ya kujiua, ya kujitoa uhai.
Remember there is power.
Hiyo wachana nayo, maana Mungu amekudeliver from today. You are free.
Kwa majina naitwa Faith Mwelu, naishi huku Mlolongo. Nimesema kuhusu tunatafuta baba mtoto ambaye alituacha.
There's another sister ambaye ako katikati yetu and you are looking for your partner. Mlikuwa mnaishi naye, this gentleman. So all of a sudden he left you. You don't know where he went. Every night you keep dreaming with this man. You have no peace of heart. So you are asking God, intervene in this relationship. Please come out. Come out in Jesus' name. Come out in Jesus' name. And there's one lady I'm talking about, ako na mtoto moja. You have one child. Please come. So the gentleman ran away, akakuacha. You have one baby, one child. Please come. Come for your prayer. It's time for your freedom.
Ni wakati wako wa kuwekwa huru.
Hii issue ilianza January. I think unakumbuka time nilikuja nikaombewa.
Yes.
Na mtumishi wa Mungu akaniambia ananirudisha hapo kwa hiyo nyumba. Huyu mzee alinitafuta na nikarudi kwa nyumba. Hiyo time mimba ya mtoto ilikuwa kidogo tu, bado haikuwa imekua sana. Na before mimba ikue nilikuwa nimepata miscarriage tatu. Ndio mtumishi wa Mungu akaniambia sitapata miscarriage tena. Sasa ilianza tu vurugu vurugu hivi, hata nikapata kazi, hataki niende kazi. Nikipata kazi hapa, kazi inaisha, unapata anajuana na watu huko ndani, nasimamishwa kazi anyhow. So vurugu ilianza hapo, hataki nifanye kazi, anataka tu nikae kwa nyumba. Alisema pia yeye ako na familia ingine. Mimi imeni affect sana juu alituacha mtoto akiwa 1 month, na kutoka mwezi wa 6 tumekuwa tukiomba mahali pa kulala, chakula, hata familia yangu imenikataa kabisa. Pale nimezaliwa, wanasema hawanitaki na hawataki kupelekewa watoto nyumbani. Kisu ilitokea
There was a day I'm seeing knife on the table. I'm seeing knife on the table.
mwezi wa 5, mimba ilikuwa 7 months. Hapo alikuwa anataka kuniua. Alikuwa aliniambia anaweza niua na aende. Ndio hapo nikapatwa na stress, nikajifungua mimba ikiwa 7 months. Haikuwa imefika bado. Yeah, nimeteseka sana na mtoto.
So now, usikubalie tena mawazo haya ambayo ilikuwa inakuja kwako ya kujiua, ya kujitoa uhai.
Remember there is power.
Hiyo wachana nayo, maana Mungu amekudeliver from today. You are free.
Sina mahali pa kuishi, sina nini, uko na mtoto mdogo, hauna hata chakula, hauna pahali unaweza lala.
Yes.
Mi hata nilikuwa nafikiria tu nijimalize na mtoto niache kuona hizo mashida. Mambo kama hiyo ya kisu, kukataa mtoto. Pia nimekuwa nikipigiwa simu na wanawake wananitishia kumuhusu, wananiambia tu nimwache, ni wao. Sasa nashindwa ni nini. Mi kitu naweza waambia ni wasikufe moyo juu tangu nipate mtoto nimekuwa nataka kukuja kanisani, lakini unapata pahali niko sina hata siwezi, hakuna venye nitamanage kukuja kanisa. Juu jana usiku nikilala ndio nilifikiria leo, jana ilikuwa Monday, nikafikiria kesho naweza enda kanisani. Kitu imekuwa ikinisumbua sana, ikinisumbua, ikinisumbua. Mpaka hata leo pahali naishi niko kazini yangu, lakini bado hawanitaki hapo, wananiambia nitoke. Wananiambia nimekaa kwao sana nitoke. So kitu saa 10 waliniambia nimekaa kwao sana nitoke niende, nitafute pahali nitakaa. Ndio sasa hiyo masaa waliniambia nitoke, nilioga na nikakuja kanisani.